Kadiri mwanaume anavyozidi kufanya tendo la ndoa ndivyo anavyozidi kuwa bora. Tofauti na hapo, mtu huyu awe ni mtaalamu wa saikolojia, mtu ambaye ana practice mindfulness, mtu ambaye anafanya meditation. Kwa nini? Kwa sababu kwa mwanaume mostly zaidi ya asilimia 75 uwezo wake wa kufika kileleni mapema au kuchelewa unakuwa determined na akili. Ndio maana kuna baadhi ya maelekezo huwa nawapa watu ya kwamba ukiona unahitajika kufika kileleni mapema, fanya distraction, toa akili yako pale, fikiria kitu kingine tena kinachokuweza kukuchukua sana, mfano madeni na vitu kama kitu ambacho kitakutoa pale kabisa, itakusaidia, uta delay. Nadhani inafahamika. Na hivyo ni hata wakati wa kufanya tendo uki withdraw, maana yake you distract yourself from the situation, kitu ambacho kitakusaidia. So wanaume wanaofanya tendo la ndoa sana, hawa watu ni wanakuwa, kumbuka, hawana ile level of libido inakuwa chini. Hawa watu wanakuwa hawajakamia hisia na vitu vyote vinakuwa katika perfect level. Kitu hichi kitamfanya aweze kucontrol rhythm, aweze kujua sasa hivi nafanyaje. Na kumbuka ameshafanya mara nyingi, so amesha master the game. The other group ni wale ambao nimesema wanakuwa wanafanya meditation, kwa sababu nilieleza psychology na play part kubwa. Kwa mtu wa meditation, maana yake wakati anafanya anaweza akacontrol akili yake kwamba this time relax, this time fanya hivi na hivi na hivi. Tofauti na hapo utaibika, yani dakika mbili moja boom. Nilieleza kwenye makala za nyuma ya kwamba nini ufanye au muda gani ni sahihi wa wewe kufika kileleni, na je ukifika muda huu ufanye tips zipi. Nimeeleza kwenye makala za nyuma. Kama ufahamu, tafadhali pitia nyuma, lakini share na mtu ambaye labda unahisi anatakiwa kulifikia hili, kwa sababu mwisho wa siku inabidi kila mtu ajitetee mwenyewe. Kumbuka hii ni SwahiliMedics, tunasema jitambue, jitibu, jiamini.